Eyo, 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 what's up Tanzania? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, si kazi yetu aga ni ile ile kuweza kuunlock za information zote kala ambazo zinakuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukiwa tunachia kazi kali kama hizi na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupita nazo au kuweza kuzi access. As we all know kwamba msanii Harmonize sasa hivi yuko nchini Nigeria. Sasa nataka nikusanue kwa kile ambacho kinaendelea nchini Nigeria, mapokezi yake yako vipi na kitu gani ameenda kukifanya kule Harmonize nchini Nigeria. Ikumbukwe kabisa mwishoni mwa mwaka huu Harmonize alifanya show mkoani Mtwara, ambapo show yake ilienda poa kabisa kule mkoani Mtwara, sehemu ambapo amezaliwa na sehemu inafahamika kama Tandahimba. Baada ya kuwa amefanya show, alikuja akatudhihirishia kwamba yeye ameufungua mwaka vizuri kwa kuachia ngoma kali ambayo inafahamika kama Haunishtui, na ngoma hiyo ameiachia katika birthday party ya bosi wake ambaye anafahamika kama Jembe ni Jembe. Baada ya kuwa ameachia ngoma Haunishtui, imekuwa ni gumzo sana mtaani, maneno mengi yameweza kuongelewa kuhusiana na ngoma hiyo. Wengi wamekuwa wakidai kwamba ni ngoma ambayo story yake inaenda kwa yule mtu ambaye alikuwa akisimamia muziki wake ambaye tunamfahamu kama Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi, au wengi wanapenda kumuita Young COZ Chibudi Chibude. Sasa baada ya kuwa maneno ni mengi mtaani, Harmonize ameona sio kesi wala sio dawa, mwaka huu inabidi nifanye mambo ambayo yataweza kudhihirisha kwamba Harmonize bila Diamond anaweza. Sasa this time around Harmonize ameweza kukwea pipa na kuelekea nchini Nigeria. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize nchini Nigeria amekuwa akiwekeza sana kutokana na kwamba kashafanya collab na wasanii tofauti tofauti wa Nigeria. Tulimuona last time akifanya collab na mtu ambaye anafahamika kama Burna Boy, na alifanya collab na Yemi Alade, alifanya collab na mtu ambaye anafahamika kama Skales, lakini this time around Harmonize ameweza kutuambia kwamba anatuletea album ambayo inafahamika kama Afro East album, na mle ndani kashaanza kutaja vichwa baadhi ambavyo ataweza kuvishirikisha katika albamu hiyo. Mmoja wapo ameweza kumtaja Yemi Alade, mwingine ameweza kumtaja Burna Boy, lakini this time around ametupia video katika Insta story yake na kuweza kutuonesha akiwa katika studio session akiwa na mnyama mkali Skales pamoja na Falz. Tunafahamu kabisa kwamba Skales na Falz ni wasanii wa Nigeria ambao wanafanya poa kabisa kutokana kwamba wamekuwa wakiachia vigongo vikali mwaka 2019 kuelekea mwaka 2020. Sasa let us wait and see tuone ni ngoma gani itaweza kutengenezwa kati ya Falz pamoja na Harmonize, na kikubwa kabisa Harmonize ametujulisha kwamba ameenda kushoot zile videos ambazo tayari alikuwa kashazirekodia audio ili zije kutoka katika hii album ambayo wamesema yeye mwenyewe anaitoa 2020. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost kitu ambacho kimeandikwa Afro East na akaandika "I'm bringing all my friends in one chapter", yani akawa ameweka kama karatasi hivi akaandika "Trust me, this is Afro East album, I'm ready 2020." Baada ya hapo Watanzania wengi walikuwa wana shauku ya kwenda katika comment section ya Harmonize na kuweza kumwekea maoni tofauti tofauti, na mimi sitaona kama ni kazi kubwa wewe kuweza kusogezea yale maoni ambayo Watanzania wameweza kuruka nayo kupitia katika ukurasa wa Harmonize. Mtu ambaye anafahamika kama Diva the Boss kasema "Very proud Harmonize, kill it." Mtu ambaye anafahamika kama Msamination kasema "Punguza papara mzee, game yako soon utabaki mwenyewe, ila hizo papara mwisho utakosa cha kufanya, then usidisi watu unawapa kiki, imba mziki tuliozoea kwako." Mtu ambaye anafahamika kama Anskana kasema "Upo busy sana kaka." Mtu ambaye anafahamika kama Sham kasema, akaweka emoji za fire. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Arusha Best Girls, hii siwezi kusoma comment yake kutokana kwamba comment yake haijali maadili ya Kitanzania. Mtu ambaye anafahamika kama Jaima Udao kasema "Konde Gang." Mtu ambaye anafahamika kama Princess Magas kasema "Natafuta mume jamani." Na mtu ambaye anafahamika kama Isasune kasema "For me." Hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wamezitupia katika ukurasa wa Harmonize kulingana na hiyo post ambayo ameweza kuipost. Let us wait and see tuone ni kitu gani Harmonize ambacho ataendelea nacho kule nchini Nigeria, lakini kiukubwa kabisa Watanzania wameweza kumpongeza kwa kile ambacho ameenda kukifanya. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Boom shaka.